Na sasa tunaelekea kule Mtihani House ambapo matokeo hayo yalikuwa yakitangazwa. Mwenzangu au wenzangu Rukia Bule na Martin Mwangi wapo tu hapo, tutakuwa natujuza zaidi ni yapi ambayo yamezungumziwa na Martin na Rukia. Tueleze labda kuna mambo ambayo hatujagusia bado.
Naam, Nuru, tuko hapa katika makao makuu ya Baraza la Mtihani nchini KNEC, ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameweza kutoa matokeo hayo rasmi, na kwamba saizi chenye kimejitokeza ni kwamba mtihani huu wenyewe, waliofanya mtihani huu wameweza kufanya vyema zaidi kuliko waliofanya mtihani huo mwaka wa 2021. Na sasa mwanafunzi wa kwanza aliweza kuzoa alama 431 huku waliozoa alama 400 na 500 kutoka 400 na 500 wakiwa 9443. Na je, nikaweza kuingia kwa mwenzangu Rukia atuambie, je, nini kimeweza kukufurahisha zaidi kuhusu mtihani huu ambao umetolewa leo na waziri wa elimu Ezekiel Machogu?
Asante Martin, utaniruhusu niongee kwa lugha ya Kiingereza ndo niweze kujifahamisha vizuri. So this exam is like no other, Martin. Tunajua kwamba that this examination, the CS of Education did not let us know the top candidates. Usually we know that when we come to Mtihani House, the first thing we look forward to is that the top students, which schools are they from, and then we start asking them what is it exactly that they did for them to reach this place. But this year is like no other year. We know that last year, the 2021 examination, which was administered this year actually in April, the top candidate was from Gilgil Primary School, and she was called Margaret Bruce, and she scored 428 marks. And this year, the top candidate has scored 431. Lakini, we don't even know who that candidate is. I think it will be up to us to go and search for that candidate who's the top student.
Na Rukia, nikaweza kusema kilicho pia nifurahisha ni kwamba tunaona kutoka alama 300 hadi 399 kuna wale zaidi ya wanafunzi 300,000 ambao waliweza kuzoa hizo alama, na pia kutoka 200 kwenda 299 tunaona kuwa wanafunzi zaidi ya 600,000 waliweza kupata hizo alama. Na naona jinsi waziri amesema, mtihani huu inaonekana kwamba watoto wanafunzi wamefanya vizuri zaidi ikilinganishwa na mwaka uliopita. Na je, nini kimekufurahisha zaidi katika wale wanafunzi walio na special needs? Waziri amesema nini kuhusu hao?
The special needs student have performed way better than ever before. If I can look at maybe the gender, usually we know, Martin, that female candidates perform a lot better in the languages, that is English and Kiswahili, and this year they performed better in the Kenyan Sign Language. And when it comes to the boys, they usually perform in the STEM languages, that is mathematics, sciences, and they did just that as they always do. And if we look at each side, that is the categories, the mark range, we know that majority of the students are in the mark range of 200 to 399. The most actually are the ones from 200 to 299, and they've scored over 16,119,000 candidates scored between the mark range of 200 and 299. So it's an extraordinary time that we're in right now. The results are not like any other results, and we know that they've performed much better compared to anything else. And if I could speak on the KPSEA exams, which was happening concurrently with the KCPE exams, we know that their results were not announced today, but their selection will be determined on three categories, as the CS said. And the first one is through the individual report, the second one will be a school report, and the third one will be a national report, which will help the stakeholders, that is the KICD and the TSC and the Ministry of Education, to come up with ways to make this KPSEA and children who are transitioning to grade 7, and for the process to happen a lot more smoother, Martin.
Na kitu jambo lingine ninaloweza kusema ni kwamba kuhusu hiyo mtihani wa KPSEA ni kwamba waziri amesema kuwa mtihani huo hauta determine ni wanafunzi wagani wataenda kwa zile junior secondaries, lakini itatumika tu kuwapatia waweze tu To rate themselves, nikaweza sema kwa lugha ya Kimombo, na kwamba mtihani huo wataweza kupata matokeo yao wataweza kupata Januari mwaka ujao, na ni kwamba wameweza kufanya mafunzo kwa walimu zaidi ya 60,000 ili waweze kuwafunza wanafunzi hao vilivyo inavyokubalishwa katika nchi vile wanavyokubalisha. Na naam, sasa Nuru, naweza kukurudisha kwako studioni.
Naam, shukran sana Martin Mwangi na Rukia Bule wakiwa pale Mtihani House wamekuwa wakifuatia matokeo hayo ya KCPE mwaka 2022. Naona kwamba tayari kuna wale ambao nimepata matokeo yao kutoka St Jude Catholic Donholm. Mokua Kenan Muro amepata alama 394. Kuna Nyoike Melissa Wanjiru ambaye amepata alama 404. Oduor Klo Wenwa amepata alama 404. Hongera sana mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi tu tuweze kupata matokeo ya wanafunzi hao ambao wamefanya mtihani wa mwaka 2022 KCPE.